Ni ziara ya Waziri wa Afya Jenista Mhagama ambaye ameifanya hapa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Simiyu. Akiwa hapa ameweza kutembelea maeneo mbalimbali ya hospitali hii likiwemo jengo la kina mama na watoto. Waziri Mhagama ameonyeshwa kutoridhishwa na mfumo wa TEHAMA katika hospitali hii, ambapo amemwagiza Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya kutuma timu ya wataalamu kwa ajili ya kukagua mfumo huu.
Heshima ya hospitali ni kubwa, lakini mkiacha wajinga wachache wakiuke maadili yetu, mtaifanya hospitali hii ionekane sio hospitali yenye kufuata taratibu za utoaji wa huduma za afya. Napongeza sana management kwa kuendelea kuwa bold na kuchukua hatua kwa kila mmoja anayetaka kuharibu image ya hospitali hii. Nawapongeza sana. Hospitali hii imewekewa mifumo ya kitehama. Tunazo hospitali chache nchini za rufaa za mikoa zina mifumo imara ya kitehama, ikiwa ni pamoja na hospitali hii. Sasa idara ya TEHAMA, kama mfumo wetu wa TEHAMA umefungamanishwa na section zote, maabara zetu za radiolojia zimefungamanishwa kwenye TEHAMA, mfumo wetu wa dispensing na pharmacy zetu zote zimefungamanishwa na TEHAMA, mfumo wetu wa fedha umefungamanishwa na TEHAMA. Inakuwaje tushindwe kucontrol mwenendo mzima wa shughuli zinazofanyika hapa kwenye kituo chetu? Majibu yake ni mawili tu. Ama wako wajanja wachache wanakorudi na mfumo wetu na wanatutia hasara, na wanageuka ndo yule samaki mmoja anataka aoze kwenye tenga zima kusudi tenga zima lifanye nini? Liharibike. Msikubali. Hapa tukiwa na mfumo halafu kukiendelea kuwa na fraud. Jana naongea na management wananiambia mpaka inabidi waweke askari mgambo nani kufuatana kufuatilia. Tumeshatoka huko. Sasa hivi fraud zote zinadhibitiwa na nini? Na mifumo. Ninaomba mkamwambie katibu mkuu aniletee timu ya TEHAMA hapa ije ifanye audit kama kweli mfumo wa TEHAMA unasimamiwa vizuri na unatekeleza majukumu tunayoyafikiria ili kuondoa fraud zote na kufanya hospitali iendeshwe katika viwango vya ubora vinavyotakiwa. Huku tujali maslahi ya watumishi wetu, lakini huku pia tusimamie ubora wa nini? Wa huduma.
Katika hatua nyingine, Waziri Mhagama akazungumzia hali ya lishe mkoa wa Simiyu.
Tumeona hapa wakati nazungukia hospitali kuna kila dalili kwamba mkoa wetu ni kweli unaongozwa kwa uzazi katika nchi zima ya Tanzania. Fertility rate ni kubwa, ni lazima tujipange vizuri. Ingawa mortality rate ni iko chini, na hiyo nawapongeza kwa sababu hizo ni juhudi za mkoa. Kwa sababu kama fertility rate iko juu, mortality rate iko chini, hapa yako maneno mazuri mazuri sana, na hii kwa kweli nitaisema sana na nitaitolea mifano sana. Lakini pamoja na mortality rate kuwa juu, kuwa chini, fertility rate kuwa juu, mna tatizo la lishe. Nimepita huko nimekuta watoto wamelazwa kwa sababu ya malnutrition. Tena kuna ukondefu mkubwa na mambo mengine. Kwa sasa hayo ni maeneo ambayo hospitali kila wanapokuja wananchi, tengenezeni session za kuzungumza na kina mama. Msisubiri mpaka walete watoto, waambieni akina mama.
Hospitali imeendelea kujitahidi kukusanya mapato, na hapo inaweza isionekane kwenye taarifa ambayo nimekuwasilishia, lakini na penyewe trendi ya mapato imekuwa inaongezeka kutoka mwaka mmoja hadi mwaka mwingine. Kwa mwaka 2022/23 tuliweza kukusanya bilioni 1.219. 23 hadi 24 tuliweza kukusanya bilioni 2.18, na 24/25 hadi kufikia mwezi Mei tumekusanya bilioni 2.358. Kwa hiyo katika bajeti ijayo tumeweza kuweka malengo Ya kuweza kukusanya bilioni 3, na tunaamini kwamba tutaweza kufikia malengo hayo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.